600 ile ushuru tu hiyo. Hiyo ndio hela ya ushuru hiyo. Wewe utanivuta mbavu, mimi na familia, mimi na familia jamani, mimi na familia. Haya wajasiriamali, habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mambo zaidi. Mimi bwana lazima nijitambulishe kwanza, nijiintroduce. Ni muhimu sana sisi wa Tanzania kujitambulisha, tujuane. Au sio jamani? Ehe. Mimi naitwa Kingwendu, Kingwendu lile mkusanya ushuru. Nimetumwa na serikali nikusanye ushuru. Kwa maana nyinyi wajasiriamali, biashara ndogo ndogo, kubwa kubwa, tunakusanya. Kwa sababu ushuru wenu nyinyi na ndio unapandisha uchumi wa Tanzania. Ndiyo maana yake. Haya mama, kila muhogo mmoja hapa mama utakuwa unalipia shilingi 1000, sawa? Sasa hiyo vipi, si ushuru huo?
We mzee, sisi ya biashara hatuwezi kwa sababu mwogo mmoja tunatoa vipande vingapi mpaka tukupe shilingi 1000 kwa kila mwogo mmoja?
Msikize mjasiriamali. Simaanishi kwamba muhogo mmoja kipande, kipande. Muhogo ule mzima mzima ule. Kama mkono wangu ule muhogo ule mzima mzima. Na maana natoka vipande 5, vipande 7 mpaka vipande 10. Ndio ule muhogo mmoja. Shilingi 1000.
Sasa vipande 10 na maana kila mwogo mmoja nikupe shilingi 1000 vipande 10, mimi napata nini?
Nimekwambia kipande mie. Sasa unachonga chonga sana, kwani uwezo muuza mihogo? Wewe unauza andazi lako.
Hata kama watu wafanya biashara.
Wewe utulie kwenye andazi lako ndio kwenye andazi. Mimi namuuza huyu mwenye muhogo huyu. Ndio namuuliza mimi.
Kwani akiongea kuna nini? Akiongea kuna nini?
1000 tuachane nao niende mpaka biti shomi.
Bibi wewe usitoe shilingi 1000. Ukitoa 1000 imekula kwako. Huyu ana njaa zake 1000 atakakae na familia yake.
Sikiza nikwambie mzee, huyu kuongea ni haki yake, halali yake. Huyu mfanya biashara mwenzangu upo.
Ni
Mimi ninachojua ushuru mia hizi 300.
300.
Buku ni wayo ukipita kwenye mabiashara. Mnalipia 1000 kwa ajili ya umeme. Ila ukimwaga biashara chini ndogo 300. Ah, 1000 ya nini?
Sio serikali, ushuru wa serikali jamani.
Serikali hiyo vipi? Sisi tunajua shilingi 300 tu hapa, hakuna hata kutoa shilingi 1000. Kama wewe una njaa, sisi tuna njaa tena zaidi yako.
Kwambia funika mdomo wako bwana, sawa?
Mifuniko hiyo vipi? Nakwambia kweli.
Nitakuja kukuchaji hilo andazi lako, nitajua nitakuchaji shilingi ngapi.
Shilingi ngapi unijaji?
Anaye andazi lako shilingi 50, kila andazi moja shilingi 50.
Shilingi unaumwa wewe.
Kila andazi moja.
Wewe una yaani wewe sio mzima.
Maandazi 100, 200, utajua mwenyewe. Unalipa andazi moja shilingi 50.
Sitoi.
Mbona kwa mkali?
Sisi tushazoea 300 300.
Tatu.
Tunakupa 300, wewe nenda unakoenda, utajua mwenyewe na njaa zako.
Mwangalia.
Kama una njaa sasa tuna njaa vile vile. Muone kofia lako kama uza uono.
Ana taa pua lilivyomtanuka nini?
Wewe unalo kofia, wewe unalo. Mama usimsikilize wewe.
Tena ngoja hata usituletee
Leta 1000 ni mama yangu sasa.
Sina 1000, sina 1000 sikia utapeli wako huko.
unania. Shika, shika, shika. Shika, shika. Shika badala yako, ondoka hapa.
Toka hapa bwana, usituzingue hapa wewe.
Wewe ndio 600 jamani.
Hii unaiona ndogo?
Kwa hiyo unajua shilingi ngapi?
Watu wawili.
Ah, eh.
Wewe unayo.
Ni wakaliza kwa ng'ombe zenu nyinyi.
Ingiza mkono hapa.
Nenda.
Mama hao mjasiriamali una hata huruma. Niingize mkono wangu hapo ni babutu. Nyie hapo mnafanyia serikali nyie kosea.
Nenda bwana, tushakupa hela yako.
Shoga yangu, hawa ndio mission tano. Kusikia mission tano wanakula kupita migongo ya watu ndio hawa. Angalia tambo hizo.
Wewe kwenda wewe.
Cheki. Hela za watu hizo.
Mnawapeleza watu hiyo vipi?
Pua zilivomtanuka hivi.
Mimi nalipwa na serikali.
Unalipwa na serikali wapi? Hiyo 600 tuliokupa sisi, tuwataka bukubuku hapo ungepata shilingi 2000, 1800 unapeleka kwenye familia yako, nyingine unapeleka huko.
Mwangalie.
Kwa nini mna lolote mnalifanya? Nadhani yako tunadhani mandazi. Nyie wadangaji.
Hiyo bila kudanga utaishi mbibi.
Nyie mnadanga tu.
Bila kudanga utaishi.
Nyie wadangaji.
Ndio habari ya mjini.
Midangaji hiyo.
Nenda hapa bwana wewe.
Wewe Mungu unadanga eh.
Bwana wewe tukutakie tena.
Unadanga hiyo hiyo.
Muone hiyo.
Unataka Yesu kasa msinza beberu nyie mnadanga.
Nenda huko.
Wana macho katumbiala.
Wewe kukosa.
Nenda.
Midangaji hiyo.
Wewe kukosa.
Mijicho mpwi kama mtombiala.
Sura mbaya hiyo.
Lazima ovyo.
Utapeli tu, nenda zako huko, njaa tupu huko.
Ila kofia kama uza uono.
Macho kakongole.
Lione. Mama mijicho yake, mijicho mikubwa kaa ndugu, toka hapa.
Ila. Shoga yangu tumemkomesha.
Cheki kwanza lile hata haya tumbo lile.
Oya dogo, mambo yanakwenda lakini
Baridi inakuwaje?
mambo yanaenda fresh.
Kama kawaida, au sio?
Sema sijaliona genda kupita mpaka dakika hii.
Wewe udawaza. Wewe si kuna mkushi hapa.
Ndo manake
Mimi ndo mtu hatari. Ushanielewa?
na kusoma vizuri.
Wewe soma nyakati.
Sawa.
Tanzania, Tanzania yetu tunaipenda, nchi ya amani. Tanzania, Tanzania Tunaipenda nchi ya amani. Vijana wangu, habari zenu? Mambo zaidi. Naona mpo kwa raha zenu. Mnavuta msuba tu kwa raha zenu. Sasa ni hivi, naomba tutambulishane japo mmenichunia lakini no problem. Bwana mdogo, naomba ni introduce kidogo. Sisi wa Tanzania lazima tutambuane. Hatunaga umbambamba, tunaga ugaigai. Umeelewa hicho kitu? Naitwa Ngwendu Ngwendulile, mkusanya ushuru wa serikali. Vijana nimekukutani hapa mnavuta bangi. Hela mmepata wapi? Nyinyi mna hela. Japo mna kazi zozote, mnazurura zurura tu mitaani mnavuta bangi. Nyinyi mna hela, hela ya bangi mnaipata wapi? Unaona hiyo? Kingine vile vile, vijana nini nguvu kazi ya Tanzania. Unaona bwana? Kwa hiyo mchangie pesa ya serikali. Serikali naye uchumi upande, nchi yetu iende sawa, nchi ya amani. Au sio vijana wangu?
Sawa, ushajiintroduce au sio? Asogea kwa hapa tuongee basi.
Kuna amani kweli hapa? Kwani baba kauchuna muda wote anakula msuba tu.
Mzee wangu.
Mimi mtu mzima ushuru si ndio maana yake?
Wewe si wataka ushuru? Sogea hapa tuongee kwa amani kabisa. Kuwa na amani sawa? Sogea kwa hapa tuongee tukupe ushuru.
Wewe umenitegea mtego.
Umeambiwa usogee hapa tuongee vizuri, uelewi au?
Sasa wewe unaongea tu hapa.
Sasa jamani, mimi kiongozi ujue, mimi kiongozi ujue.
Ah, sawa bwana mkubwa.
Mnaponiamrisha nisogee kwa hapa na kwa ni problem, mimi ni kiongozi ujue.
Umeambiwa usogee hapa usikii.
Nisogee huko vipi? Kwani hapa tuelewani na maana hiyo?
Tuheshimiane.
Mimi nijibu tu kwamba pesa ipo, kama pesa hakuna basi mimi niendelee kukusanya ushuru kwa wengine wengine.
Kwa hiyo mimi nitafute pesa afu nikupe wewe.
Sio nipe mie, unatoa serikali, ushuru wa serikali. Nyinyi mnaokaa kabule, nyinyi bila kazi mna hela.
Okay. Ngoja nisogee mimi nikae kwa hapa. Hapa sasa nakuelewa. Wewe umejiintroduce nani?
Nikwambia naitwa Kingwendu Ngwendulile, mtoza ushuru au mkusanya ushuru.
Kwa hiyo ushuru wote wa mtaa umekusanya wewe au sio?
Ndio maana yake nakusanya mimi kwa sababu nikipata ushuru napeleka serikalini. Mimi nalipwa na serikali.
Leo umeakanyaga.
Hii nimeakanyaga mavi.
Oya, posho hii.
Ndio maana.
We bosho we.
We,
Nini?
kimya, achia simu.
We. We hii ndio ofisi hiyo.
Leta hapa.
We. Usi.
Nyamaza wewe. Wewe chukua msachi msachi.
We jamani mwe.
Tulia, tulia.
Hela serikali hiyo. Nyinyi serikali mmejua ama mmesikia?
Msachi kimya, nyamaza.
Oya. Huyu boy ana 200 tu.
Hiyo 200 yangu nataka nikale miogo hiyo nikinywa maji nimeshiba.
Iwe
Tulia kwanza.
Baba
msachi najua hapa, msachi juu.
loba hiyo.
Tulia hilo baya mbaya wewe.
Baba loba hiyo, baba loba hiyo. Jamani mnakaba serikali.
Leo ume
Eh bwana.
Mnakaba serikali.
Oya 800.
Hiyo 600 la ushuru hiyo.
800 ni.
600 la ushuru hiyo.
wewe mzee atakoniambia leo kutwa nzima umechukua 600.
Ndio nimeanza hapo nyinyi watu.
Umechukua 600?
600 la ushuru tu hiyo. Hiyo ndio la ushuru hiyo.
Sogea kwanza unamcheki.
Wewe utanivunja mbavu, mimi na familia. Mimi na familia jamani, mimi na familia.
Unasemaje?
Msinitoe utumbo jamani.
Unatoa hela utoe nje.
Msinivunje mbavu jamani.
Sasa sikiliza.
Jamani.
Sikiza, kama kijatokea kitu sawa?
Haina shida.
Kama kijatokea kimya atembea mzee.
Ndio. Kimya kimya. Kama kijatokea kitu.
Ongea basi, anatakiwa furahi yani. Tuondoke.
Ndio maana.
Jamani. Ila kwa kweli jamani. Jamani, tutafute kazi za kufanya. Kazi za utapeli hizi zimepita na wakati. Mtakuja kufa. Kazi ya utapeli mbaya.